Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
E bwana, hivi ni nini hasa kinachomaliza Jose Chameleone? Mwanamuziki nguli, mwanamuziki aliyefanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki kutoka miaka ya 1990 mpaka hii leo, bado ngoma zake zinakubalika sana. Jose Chameleone alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka wa 1979 huko Kampala District ama Kampala, Uganda. Jose Chameleone ambaye jina lake halisi inajulikana kwa jina la Joseph Mayanja, hivi sasa anateseka na yuko hospitali na anaomba watu waweze kumwombea kutokana na yale anayopitia. Hasa Jose Chameleone, nikikuletea hizi video ambazo unazitazama hapa na ukiangalia picha ambazo umezitazama hapo awali, unaweza ukamkompea kabisa, ukaona kuna tatizo hapa. Huyu mwamba kuna kitu ambacho kinamtendea ubaya, kinamfanyia vibaya katika mwili wake. Ni kipi hasa ambacho kinamtesa Jose Chameleone, msanii aliyependwa Afrika Mashariki na Afrika kwa muda wa miongo kadhaa? Jose Chameleone alisimama pale juu na kuongoza taifa la Uganda kwenye upande wa music. Je, saa hii watu wa Uganda wanamfikiriaje na kumchukuliaje ndugu yao, kaka yao, mzazi wao ambaye ameweza kufanya vizuri kwenye muziki? Ni mzazi kwa wasanii wengi sana katika nchi ya Uganda, lakini pia katika bara la Afrika, lakini pia Afrika Mashariki zote nchi, nikizungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, South Sudan and other countries ambazo zitaendelea kujoin. Jose Chameleone amekuwa ni baba la muziki huo. Je, vipi? Ni maombi gani anayotaka watu wamwombee? Ni kupona tu ama ni ugonjwa gani ambao unamtesa Jose Chameleone? Mimi kwa kweli nimetazama videos nikashtuka, nikashangaa how Jose Chameleone, mtu aliyekuwa na afya, mwenye nyumba kali, ndio aliyeaminika kwamba ana nyumba nzuri, ana magari. Kiukweli ukijua kwamba kila kitu unachokifanya katika ulimwengu huu physically ni kwamba utakiacha hapa, kama vile roho itakavyoacha mwili, basi ndivyo na wewe utakavyoacha majumba yako, magari yako na vitu vyote vya kifahari. Hatuzungumzii kwamba Jose Chameleone ameshakufa, lakini hivi sasa zile pesa ambazo alikuwa akiinvest wakati ule ndizo hizo pesa anazozitumia labda kumsaidia katika hospitali na mambo mengine. Kwa hiyo tujifunze kutunza afya zetu, lakini pia tuangalie ni kipi hasa ambacho kinakuwa kinatusibu katika maisha yetu kwa haraka na kuweza kukichukulia tahadhari. Wanasema ugonjwa hauna kinga ila una tahadhari kwanza, ama ajali haina kinga ila ina tahadhari. Kwa hiyo ukishachukua tahadhari afya yako ujue, lakini ugonjwa unaweza ukakuja, unaweza ukapita sehemu tu ukashtukizia hata umepata homa au so. So mimi niweze kusema tu Mungu amponye Jose Chameleone arudi katika afya yake njema, asimame na muziki wa Uganda, asimamie Uganda, na naamini kabisa Mungu atamponya. E bwana, kila jambo linawezekana katika maombi. Be simple, be social. Jina langu Jack Special. Swali langu ni moja, ni kipi hasa kinachomtesa Jose Chameleone?